Taa za kuongozea magari. Hiyo yote ni kazi yako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea, Wanasongea wanashukuru sana kwa fidia 5 ambazo umezilipa katika mji wetu wa Songea. Umelipa fidia EPZA Mwenge Mshindo, umelipa fidia bonde la Mto Ruwila, umelipa fidia upanuzi wa uwanja wa ndege, umelipa fidia barabara ya Songea Makambako, umelipa fidia eneo la ujenzi wa chuo kikuu. Mheshimiwa mgombea, tunakushukuru sana. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, Wanasongea wanakushukuru kwa ilani mpya ambayo imesheheni ahadi mbalimbali za kimaendeleo katika mji wetu. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgombea, Wanasongea wanasema asante sana kwa kutuletea Daktari Damas Ndumbaro kuwa mgombea ubunge Songea mjini. Tunafahamu wewe ndio uliongoza vikao vya uteuzi na kupitia vikao vile ukamleta Damas Ndumbaro kugombea Songea. Na mimi nasema mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa mgombea wa urais, binafsi pia nikushukuru kwa kuendelea kuniamini katika baraza lako toka umeshika usukani wa kuiongoza nchi mpaka tunafika mwisho, uliniamini kwa niaba ya Wanasongea. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Wanasongea wanasema Songea ni nyumbani kwako. Nilivyowauliza ni kwa nini, wanasema Daktari Samia Suluhu Hassan anatoka Kizimkazi. Kizimkazi ni kusini ya Unguja na Songea ni kusini ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ni kusini pia. Mheshimiwa mgombea, hapa ni nyumbani kwako na karibu sana. Mheshimiwa mgombea, kwenye ilani umeahidi utatujengea barabara ya bypass kilomita 14. Hilo ndio ombi kubwa lililobaki la Wanasongea, na kwa kuwa ipo kwenye ilani, Mheshimiwa mgombea, tunaamini wewe siku zote unatekeleza ahadi zako. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea, na kwa mwisho kabisa niombe kura. Niombe kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kwa Chama cha Mapinduzi, pamoja na mgombea mwenza Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi. Oktoba 29, Oktoba 29, Oktoba 29. Mheshimiwa mgombea, tuombe kura kwa Damas Ndumbaro pamoja na madiwani wote. Oktoba 29, kama utachagua Chama cha Mapinduzi, nyosha mkono juu. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Naomba nimkaribishe ndugu Omar Msigwa, mgombea jimbo la Madaba, kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
Na 2025 tunaenda na Mama Samia. Oh, tumeamua tuna.
Aye. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mgombea mwenza kiti cha makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa Madaba.
CCM oye! Mama Samia oye! Ruvuma oye! Mheshimiwa Rais, wananchi wa Madaba tunasema kwa sauti moja, asante mama, kwa sababu katika uongozi wako tumepata hospitali ya kisasa, hatuna tena kusafiri kilomita 120 kufuata huduma. Tumepata shule mpya, madarasa na mabweni. Watoto wetu wanasoma kwa heshima kubwa. Kilimo kimeongezeka mara 4. Mbolea na ruzuku, maghala na matrekta yametufikia. CCM oye! Zaidi ya kilomita 100 na zaidi ya kilomita 600 za barabara zimeboreshwa. Umeme umefika vijiji vyote na miradi ya maji imewasha maisha mapya Madaba. CCM oye! Vijana na wanawake walemavu sasa wamepata mikopo ya mamilioni kuboresha maisha yao. Kwa kweli Madaba imebadilika. CCM oye! CCM oye! Vipaumbele vipya vya ilani ya 2025 2030. Wananchi wa Madaba tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, vituo vipya vya afya na nyumba za watumishi, shule na mabweni mapya kwa watoto wetu. CCM oye! Uboreshaji wa barabara ya Wino Ifinga kilomita 48. Hii barabara imekuwa ikikata mawasiliano nyakati za masika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mama ukitujengea tutakushukuru sana. Mama Samia oye! Lakini vile vile viwanda vya kuchakata mazao na kukamilisha stendi kuu ya mabasi katika jimbo letu la Madaba. Uboreshaji wa barabara kuu ya Songea Makambako kwa kiwango cha lami, na vile vile soko kuu la kisasa katika mji wetu wa Madaba. CCM oye! Ndugu zangu wana Madaba, naomba nimuombee kula mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba kula kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naomba kula kwa wabunge wote wa jimbo letu la Songea. Naomba kula kwa jimbo la Madaba. CCM oye! Asante sana. CCM oye!
Haya, asante, asante. Naomba nimkaribishe ndugu Jenista Mhagama kwa ajili ya salamu fupi. Karibu sana.
Tunafanya tunatiki, tumejipanga tunatiki, eti waambieni tunatiki, Oktoba tunatiki, tunafanyaje? Tunatiki, tumejipanga tunatiki, tena hatutani tunatiki.
CCM oye! Naomba mikono juu. Leo ni siku ya kihistoria. Bado sijaona mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kila mmoja avutiwe mikono juu. CCM oye!
Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi mgombea mwenza oye! Ruvuma oye! Nani kama Dr. Samia? Wataweza? Wataweza? Dr. Samia mgombea wetu oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Mheshimiwa mgombea urais, kabla sijaanza kuzungumza, hawa akina mama wenzangu walinituma tukuimbie wimbo mmoja tu wa Kingoni. Ni wimbo mzito wa heshima kwako, ili ujue akina mama tunasema nini katika mkoa wa Ruvuma. Akina mama mnasemaje? Samia endelee, maneno madogo madogo mabaya. Akina mama mnasemaje? Maneno madogo madogo mabaya. Mama, mama, Mama Samia, mama, mama, mama yetu, mama, mama. Kina mama mnasemaje? Aendelee, maneno madogo madogo mabaya. Kina mama mnasemaje? Yaendelee, maneno madogo madogo mabaya. Mama, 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 mama yetu, mama, mama. Ruvuma oye! Mgombea urais oye! Mgombea mwenza oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Akina mama, asanteni sana. Tutaendelea baadaye. Tuna mambo yetu mengi. Nawashukuru wapenzi wangu. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, daktari bingwa kabisa wa maendeleo ya nchi ya Tanzania. Piga makofi kwa daktari bingwa wa maendeleo ya nchi ya Tanzania. Ruvuma oye! Na ukiwa mgombea urais wetu umeambatana na mgombea mwenza mtoto wetu Daktari Emmanuel Nchimbi, piga makofi kwa Daktari Emmanuel Nchimbi. Ruvuma oye! Mheshimiwa mgombea, ninaomba nitambue itifaki ya viongozi wote walioko hapa, lakini kwa heshima nitambue itifaki ya Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, mtoto mzaliwa wa Peramiho Songea. Piga makofi mengi kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kampeni ya mgombea wetu oye! Mheshimiwa mgombea urais, nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kuyasema yafuatayo. Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe na mgombea mwenza, kwa sababu Mungu ameendelea kuwalinda na tunawaombea ulinzi na usalama, hapana chezea mpaka tumalize kampeni zetu. Tunasubiri Oktoba 29. La pili, ninaomba Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu, nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Peramiho kwa ridhaa yako na ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Mimi mtoto wako Jenista Mhagama nigombee Kuwakilisha chama kwenye jimbo la Peramiho, nasema asante sana. Dr. Samia oye! Lakini ninakushukuru pia Mheshimiwa mgombea urais, katika kipindi cha awamu ya kwanza ya serikali yako umenipa heshima ya kuhudumu ndani ya serikali yako kama waziri kwenye wizara mbalimbali. Nasema asante sana Mheshimiwa mgombea wetu. CCM oye! Ndugu mgombea urais, kwa mapenzi yako unayotaka kuyadhihirisha kwa mkoa wa Ruvuma, hapa sasa umetutendea jambo kubwa, litabaki kwenye historia ya mioyo yetu vizazi kwa vizazi, kwa kuamua kumteua mgombea mwenza kutoka mkoa wa Ruvuma, Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Mheshimiwa mgombea urais, tunakuhakikishia jambo hili limetufurahisha sana. Tumedhamiria, nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunazo za kuhakikisha tarehe 29 Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Songea oye! Ndugu mgombea urais, kwa niaba ya wanaperamiho tunakushukuru sana. Katika kipindi kifupi, ukiachia miradi ya umeme ambayo imekwenda vijiji vyote, tumebakiza kupeleka umeme kwenye vitongoji, na kwa jinsi ulivyo jasiri, shujaa, mbobezi, tuna uhakika vitongoji vyote jimbo la Peramiho vitawaka umeme. Tunakushukuru mgombea urais, tunakushukuru sana. Katika kipindi hiki wenzangu wamezungumza na mimi nitazungumza kwa data. Ulipoingia mwaka 2021, Mheshimiwa mgombea urais, nyuso za wananchi wa jimbo la Peramiho na mkoa wa Ruvuma zilikuwa na masikitiko kwa bei kubwa ya mbolea inayofika 150,000 kwa mfuko mmoja. Umeshusha bei ya mbolea kutoka 150,000 mpaka 70,000. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu mgombea urais, matokeo yake ni haya yafuatayo. Uzalishaji wa mazao kwa mkoa wa Ruvuma na hasa mazao ya chakula ni ajenda ya uchumi. Leo hii mkoa wetu umeweza kuongeza uzalishaji wa chakula kutoka tani milioni 1.3 mpaka tani milioni 1.7. Ndugu zangu wana Ruvuma, ni huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye uzalishaji huo kwa maana yetu jimbo la Peramiho, Mheshimiwa mgombea, kwa ruzuku hiyo umeezeka mabati kwenye nyumba za wananchi wa jimbo la Peramiho na mkoa mzima wa Ruvuma. Kwa ruzuku ya mbolea umefanya vijana wanunue bodaboda na kuweza kukuza uchumi wao. Tunakushukuru sana Mama Samia, tuko na wewe mpaka kieleweke. Mheshimiwa mgombea urais, ninaomba niendelee mambo mawili ambayo yatanipelekea kuhitimisha hotuba yangu. Hapa tumezungumza, umeboresha miundo mbinu ya afya, imezungumzwa hospitali ya mkoa. Ninaomba niwaambie wana Ruvuma, tumejengewa hospitali za wilaya kwenye halmashauri zetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vituo vya afya, zahanati zetu Zimewekewa vyumba maalumu vya uzazi wa dharura. Piga makofi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Matokeo yake tunakushukuru mgombea wetu wa urais. Huduma za afya zimepunguza vifo vya akina mama kutoka akina mama 556 mpaka 114 kwa kila kundi la wanawake 100,000. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia oye! Peramiho wanakushukuru. Hakuna jambo linalotugusa sisi wanawake bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali itikadi ya siasa, kama kuokoa maisha yetu. Wanawake wote Oktoba tutatiki tarehe 29. Songea oye! Mheshimiwa mgombea urais, jimbo la Peramiho umetuimarishia masoko ya mazao, umetujengea maghala 11, umeruhusu masoko ya mahindi na mambo mengine mengi. Lakini la mwisho kubwa, Mheshimiwa mgombea urais, tunaishukuru serikali yako iliyopita imefanya uamuzi wa kuanza kujenga barabara ya kutoka Likuyufusi kwenda Mkenda kwa kiwango cha rami, na tumesha saini mkataba wa bilioni 110. Asante sana, tunakushukuru Mheshimiwa mgombea wetu. Yako mengi kwenye sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya afya, sekta ya elimu. Tunakuhakikishia tutayaeleza kindakindaki kwenye mikutano yetu ya hadhara. Itoshe Mheshimiwa mgombea urais, nikutakie kila la heri. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma wakupe kura nyingi, na sisi kukupa kura nyingi Kingoni tunasema kula mati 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 mati. Lakini kwa heshima kubwa na waombea wabunge wote kura wa mkoa wa Ruvuma, ikiwemo mie mtumishi wenu Peramiho, naomba kura zenu. Ninawaombea kura madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea urais, ninakutakia kila la heri. Tumekata kuni na wewe tarehe 29 Oktoba tutaota moto na wewe kwa 100%. Ninaomba uniruhusu kwa mila zetu za Kingoni, ninakwenda kuungana na akina mama, nitagalagala chini kuonyesha heshima na ishara ya upendo kwako na kukutakia kila la heri mgombea urais na mgombea mwenza na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza na kunipa nafasi hii. Asante sana.
Haya, asante kwa mgombea ubunge wa jimbo la Peramiho Misso Misondo, karibu kwa burudani wakati Mheshimiwa Jenista anaenda kugalagala kama ishara ya kuomba kura kwa mila za Kingoni. Wangoni oye! Misso Misondo, karibu. Naam. Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera